Proper, mafundisho proper.
Ndio maana nimesema hivi, tuna wajibu sasa wa kukaa kama taifa, kwa maana ya upande wa serikali, lakini viongozi wetu wa dini kuyaangalia haya kwa kina. Unajua leo tunazungumza kama masiala, lakini huko kesho tutaona kizazi fulani hivi ambacho sijui kama kitakuwa kiko sawa sawa. We fuatilia leo watoto wengi ambao wanakesha kwenye hivi vibaa, hawalali, wanakunywa hivi pombe vikali. Wewe wafuatilie vizuri, nenda kaangalie kwenye malezi, kuna changamoto kule.
Malezi yanatokana na kuto kufundishwa wakati wa kuelekea ndoa.
Ndoa hazidumu huku. Inawezekana huku hawakupata mafundisho vizuri ya ndoa, kwa hiyo wanachukulia ndoa ni jambo fulani hivi la kawaida, tunaweza nikaoa leo, kesho nikaacha. Tumekorofishana kidogo, kwa sababu binadamu lazima tupishane wakati mwingine. Tumepishana kidogo, mimi mtu kakusanya nguo zako kwenye begi, kaamsha. Nenda kaangalia hicho kizazi leo kinavyoteseka.
Kwa hiyo
Baba yuko bize, mama yuko bize, wametawanyika wote. Watoto ndio hao tunawakuta wako vijiweni huko, ndio hao wanaovuta, ndio hao wanaotumia madawa ya kulevya, ndio hao ambao wapo kwenye kesha kwenye pombe huko kwenye mabaa. Wafuatilia vizuri. Yaani watu ambao wamesimama kwenye ndoa vizuri, huwezi kukuta mtoto anahangaika saa hizi kwenye vile vigani sijui. Wachache ambao wameshindikana.
Na wale waliosimama kwenye ndoa vizuri ndo wapi? Hao ambao wamepata mafundisho ya moja kwa moja ya kwamba wamekaa kama ni kwa mchungaji wametumia hata mwezi mmoja kwa ajili ya mafundisho, au labda ni hawa ambao wenyewe tu kutokana na malezi ya familia zao wameambiwa kwamba ukiingia kwenye ndoa kuna 1 2 3, ama imekuwaje?
Walianzia mbali.
Kwa sababu sikiliza MJ, sikiliza nikwambie MJ, iko hivi.
Wameanzia mbali Felista.
Tulizungumza vizuri sana jana kwamba ndoa za zamani zilikuwa zinadumu kwa sababu kwanza familia zilikuwa zinaoana zikiwa zinafahamiana. Kama Samuel anakwenda kuoa familia ya bibi Felista, basi hizi familia angalau zinafahamiana vizuri. Lakini siku hizi mimi nimempenda Director Chata, kwao Singida, mimi kwetu Mwanza. Umeona? Hasa kama Chata kwao ni Singida, mimi Mwanza, kutakuwa na mafundisho hapa ya dini. Umeona? Mfano nitolee mfano wa Katoliki. Wakatoliki wanakuwa mafundisho ya ndoa yataanza tarehe fulani tarehe fulani. Enzi hizo tulikuwa tukiona mwanaume kama anakaa kijiji A na mwanamke kijiji B, watakutania kanisani. Huyu anatokea kwa wazazi wake na huyu anatokea kwa wazazi wake. Lakini sasa hivi sivyo hivyo. Felista anakaa Mwanza kikazi, Chata anakaa Singida pia kikazi, ama kwa wazazi wake sawa. Mafundisho yanatakiwa kufanyika labda huko kwa kina Chata Singida. Kazini mimi labda nafanya kazi sekta binafsi. Sekta binafsi kama mnavyozijua, likizo yenyewe sio ya siku 28, walio wengi ni likizo ya wiki 2 ama wiki 1. Mafundisho yanatakiwa mwezi mzima. Anafanya nini huyu mtu hapa? Ama mafundisho labda ni miezi miwili. Anafanya nini mtu huyu apate mafundisho mazuri ya ndoa, lakini pia katika mafundisho mazuri hayo ya ndoa apate muda wa yeye kujiandaa kwenye shughuli yake hiyo. Maana sasa hivi tuna shughuli kweli yani. Wanawake kuna usiku wa vyombo, si kuna kitchen party, si kuna send off, alafu ndo kuna hiyo ndoa yenyewe sasa, alafu kuelekea hiyo harusi yenyewe sasa. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi sasa hivi hapa vimeingia vitu vingi vingi vingi. Kwa sasa ajaribu kubalance vile vitu. Je, hata ule ubongo wake utakuwa na ile mapokeo kweli ya kimalezi ya kiimani, ama atakuwa anawaza vitu vingine tu? Kazini huku bosi mwenyewe kichefuchefu. Mtu anaangalia nikitoka hapa ofisini itakuwaje? MJ, Sam.
Mi nadhani kuna kila kitu cha kila sababu ya kuweza, tutayazungumza hayo yote. Tunaweza tukasema viongozi wa kidini kuwapa mafunzo, tukasema nini, lakini tukubali tukatae kwamba kwa sasa hivi taifa letu halipo katika misingi ile ambayo inapashwa sasa na kizazi chochote kile au taifa lolote lile, ili mtoto aweze kuja kuwa raia au mwananchi mwema mwenye maadili na kufuata mienendo ya taifa na miiko ya eneo lake husika na taifa, ni lazima aanzie kwenye malezi. Malezi na makuzi ya mtoto ndio kila kitu, Felista na Mabalu. Yaani huko ndio kila kitu, kwa sababu mafunzo ya ndoa ni kama vile ambavyo mtoto umempa haki ya kwenda kupata elimu. Watoto wangapi wapelekwa skuli, lakini uwezo wa kuweza kusema kwamba bwana, sasa hapa na mimi nifanye niweze kuwajibika kwamba elimu itanisaidia. Wengine wanaishikilia, wengine wanaona ni ya kawaida. Kwa hiyo kupata hata mafundisho ya ndoa ni kuongezea maarifa kwamba huko kwenye ndoa hii ni taasisi, ni kama taasisi nyinginezo tu. Ukikaa taasisi kwa muda mrefu hujaenda kupata mafunzo yatakayo kukupa mwenendo wa uongozi na kuishi taasisi, lazima utafanya kimazoea.
Mm.
Kwa hata mafunzo ya ndoa ni muhimu kuwepo, ni kwa sababu yanakupa nafasi ya kujua kwamba hii ni taasisi. Kwa hiyo haitakiwi kwenda kuishi kama ambavyo ulikuwa unaishi wewe mwenyewe. Lazima umjue mmeo Mabalwe anataka nini, lakini wewe kama mke pia lazima uwe na mipaka kwa mmeo anataka kitu gani. Ndio maana huwa kuna yale mafundisho kama wanavyosema, Na ndio maana yanachukua pia muda wa miezi mpaka mitatu, mingine miezi minne, wengine wanakaa kambi.
Mhm.
Kwa mfano niliwahi kuona Katoliki kwa ndugu yangu Irunda wakati tumeenda waenda kuoa.
Mm. Mm.
Sisi aliondoka pale ofisini miezi mitatu yote.
Yeah.
Walikuwa hapo kambi, yani wamewekwa parokia, sio na parokiani wanapaita.
Yeah. Mm.
Walikuwa 200.
Mafundisho ya ndoa.
Mafundisho ya ndoa ni wanakutana tu pale kwenye mafundisho wanavyoonana, lakini hawakutani kimwili na vitu vinginevyo. Kwa hiyo wanakutana na jeo ya mafundisho hayo. Kwa haya ni kukupa wewe maarifa kwamba huku unakoingia mnaenda sasa kuwa watu wawili wenye akili tofauti, mliokulia kwenye malezi tofauti. Kwa hiyo cha kwanza kinachokuunganisha ili muweze kuenenda ni mienendo ya mtoto alivyokuwa kila itwapo leo. Ulikuwa mtukutu, wazazi hawakukufuatilia. Kazungumza vizuri sana hapa MJ.
Mm.
Alfajiri sisi huwa tunakutana na vitoto vinatoka klabu. Nazungumza watoto, yani nikizungumza watoto na maana walitakiwa wawepo skuli, yupo kidato cha 4 au cha 3 hivi.
Mm.
Lakini yupo katoka klabu leo Jumatano hii kakesha klabu huyu. Alafu anaenda kumgongea, baada anaishi yuko chini ya nani huyo? Ya mzazi huyo.
Ya mzazi.
Anaenda kumgongea mama yake na mama anafungua mlango. Ina maana mtoto ndo kawa mwenye kila kitu. Ina maana mzazi hapo kashasema mimi nimeshamwachia ulimwengu mfundishe. Hakuna ulimwengu utakaomfundisha. Mienendo msingi wa malezi kuanzia ulinzi, mtoto wako atalala saa ngapi, atakula nini, atasomaje, atavaa nini. Yaani mzazi atakao uweze kujua kila kitu. Ndio muktadha wa malezi ambavyo unatakiwa, na ndio unatengeneza taifa la mtoto wa kesho. Wahenga waliposema kwamba uchungu wa mwana ujuae mzazi wa kukosea, ilikuwa na maana kwamba kila kitu we mzazi unatakiwa uweze kuwajibika, na wewe ndio utatengeneza ufunzwa na ulimwengu.
Asiyefunzwa na mamae ndo hayo sasa.
Sasa hayo ndio leo ambao watu wazazi wengi wamekuwa
Na mwananchi lazima tukubali dunia imebadilika mno.
Yes.
Lazima tukubali hili Felista kwamba miaka ya nyuma ilikuwa familia inakutafutia mke ama inakutafutia mume.
Mm.
Sisi tunahitaji pale uende, kwa sababu tunaijua ile familia, tunaweza kuhimili, tunaweza kupambana nayo, tunaweza kuzungumza lugha moja, tabia zao, tabia zetu, kuna namna hivi tunakwenda pamoja.
Mm.
Unakwenda pale na kweli ndoa inakwenda, kuna kuvumiliana na nini, mambo mengi yanakuwa yana yale ambayo tunasema ni madhaifu, tunaweza kuyahendo, maisha mengine
Mm.
Kwa sababu mnafahamiana au familia zenu zinafahamiana.
yakaendelea, kwa sababu tunafahamiana vizuri. Ndio
Yaani unaona mpaka aibu Felisto akifanya tukio fulani unaona hivi itanionaje?
familia ile mimi itanitazamaje?
Kumbe mtoto wao hakufundwa huyo, inakuwaje?
Unaona?
Unajua zile zinakuwaga soni zipo, lakini siku hizi hamna soni hizo.
Mm.
Yaani kuna vitu fulani hivi unajificha navyo kwa sababu tu ya wakwe ambao uko nao. Lakini leo dunia imebadilika. Leo huwezi kusema Mabalwe labda pengine rudi kijijini uende ukaoe. Tunazunguka. Tunapozunguka ndo tunakutana na watu huko, si ndio?
Mm. Mm.
Iwe mtoto wa kike, mtoto wa kiume, tunakutana na watu, ndio.
Leo tunaita kuna demokrasia ya mapenzi.
Huko tunachaguana, tunaoana huko. Sasa kwa sababu dunia yenyewe imekuwa na mzunguko wa namna hiyo, ndio maana nikasema lazima tukubali sasa kubadilika kulingana na dunia ilivyo. Tunabadilikaje?
Mm.
Mafundisho mnaambatana pamoja kwenda kupata mafundisho, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini ifikie wakati
Kwa taasisi mbili kuketi na kuelewana, viongozi wa dini na serikali, lakini pia sekta binafsi, taasisi tatu hapo.
ndio tatu.
Mm.
Zote
Lakini tunafanyaje? Kwa sababu hawa watu kuna wakati lazima waambatane pamoja wakapate mafundisho, na dunia yetu imebadilika, lazima tukubali kubadilika pia na sisi. Huko Geita, Felista, mimi pengine nipo niko Lindi, sawa?
Mm. Mm.
Walau tuchukue mwezi mmoja mmoja ama miwili kwamba Mabalwe nitapata mafundisho nikiwa kule, Felista atapata mafundisho nikiwa kule, alafu kutakuwa kuna ruhusa maalum walau pengine ya wiki mbili tatu ama mwezi mmoja wa kupata mafundisho ya
Mm.
pamoja.
pamoja, wakati ushaiva huku mtu mmoja mmoja.
Naichukua ile point ya kwanza Mabalwe, ile ya kusema kwamba walau labda kuwe na ile nafasi ya huku niliko mimi nipate mafundisho na uliko wewe upate mafundisho, halafu baadaye hata kama ikiwa na wiki mbili ama wiki moja tukama ya pamoja, hapo sawa, kwa sababu Ukiniambia sasa hivi wakati huu nichukue miezi 3 ya kwenda kwenye mafundisho ya sehemu fulani kutoka eneo langu la kazi ni ngumu sana.
Ndio. Pata mafundisho wiki mbili, mwezi mmoja, mkapata mafundisho ya pamoja.
Sidhani kama kuna mwajiri ambaye atakubali miezi 3 yote huingizi chochote kwake alafu wewe umeondoka kwenda kwenye hayo.
Ndio maana nimesema kwamba
Lakini hiyo uliyoisema, hiyo pointi ya kusema kwamba iwepo hiyo nafasi kwamba mfanyakazi hata apewe muda, mwanzo nisema kwamba apewe hata muda walau wa kutoka mapema kazini aende kwenye nini? Kwenye mafundisho eneo alilopo.
mafundisho ndio alilopo.
Eneo alilopo kwa dini ambayo mnakwenda kufanya nini? Kufunga ndoa, kama ni Islamic, kama ni Katoliki, kama ni Moravian ama Anglikana, whatever, lakini iwe napata mafundisho hapa mimi na mwenza wangu kule naye anapata mafundisho kwa wakati huo. Baadaye sasa ndio hiyo ile ya mimi, unajua mimi wakati mwingine huwa napenda kujitolea mfano. Mimi nilipata mafundisho, tulipata mafundisho wiki moja. Wiki moja tu.
Sasa hiyo wiki moja mtu kashapata upande wa pili na yule kapata huku, alafu mnakutana pamoja, maisha mengine yaendelee, walau kupunguza ile janga ambalo huko mbele.
Ile ya pamoja. Ikiwa hivyo sawa kabisa.
Nakumbuka wakati fulani tulikuwa tunapita wapi Mwananchi, nafikiri ilikuwa meli mbili, sijui ile. Nafikiri ilikuwa meli mbili. Hivi tutapita gizani hivi. Na kakikundi cha watoto,
Vitoto vya kike na vya kiume.
Unatoka kwenye Kigoma.
Vime Kigoma sana.
Natoka klabu.
Klabu, kikundi cha watoto. Watu wa klabu.
Wakati mwingine
Wakati huo wengine ukiangalia chini huku wameshika vile zile pombe kali zile.
Wanatembea bado njiani wanajidunga pia.
Sasa hiki ndo kizazi ambacho na chenyewe kitakuwa na kizazi chao. Unafikiri kuna kizazi kinakuja cha aina gani hapo? Yaani kile kizazi kile na chenyewe kitakuwa kina kizazi chao.
Kizazi chake
Kinakuwaje hicho kizazi huku?
cha pombe kali. Mungu tusamee.
Sio tu pombe kali, kizazi ambacho kitakuwa hakina usikivu.
Sasa cha hovyo, hakina maadili zaidi.
Kwa hiyo tusitazame tu.
Hatuwezi kupata viongozi bora pia hapo wenye maadili ni ngumu sana. Kama mtoto anaamka saa 12, mimi saa 11 ana pombe kali mkononi, na huyu huyu mtoto tunatamani aje kuwa mbunge baadaye, aje kuwa diwani baadaye, aje kuwa rais. Sijajua hiyo nchi itakuwa ni nchi ya aina gani. Kama ni nchi sijui itakuwa ni nchi ya aina gani. Wakati mwingine kuna kitu nafikiri labda malezi ya mzazi mmoja nao pia yanachangia kuwa na kizazi kama hiki ambacho mama anasema ama baba anasema atafunzwa na ulimwengu bwana, mimi nimemchoka. Unajua kuna age ukifika miaka 14, kuanzia miaka 13, 14 mpaka 10, hapa ni kizazi ambacho ni chechefu sana kwa watoto. Kwa sababu ni wakati ambao mtoto anakuwa na mihemko ya peke yake peke yake, wakati wa kupevuka, si ndio?
Ndio.
Hapa mzazi asiposimama makini, tutakuwa na hicho kizazi cha kutoka klabu saa 10 kikiwa na pombe kali. Pengine labda malezi ya upande mmoja inaweza kuwa ni sababu.
Yana nafasi ya kuchangia pia kwa asilimia yake. Lakini unaweza pia ukawa na wote wawili bado kazi ikawa imesimama vile vile. Na hasa sasa hivi malezi ya upande mmoja ni sababu kubwa sana, hasa hasa hawa ambao wanaitwa single mothers, kwa sababu unajua nafasi ya mwanaume ama nafasi ya baba kwenye kuzungumza ama kutoa maamuzi pia ina nafasi kubwa sana. Unajua sauti ya baba ni ya mamlaka, tofauti na sauti ya mama. Yenyewe ina upendo ndani yake, ina huruma, ina pia kuweza kukujali. Lakini baba anaweza akazungumza neno likaja moja kwa moja kavu kavu na likakupiga za uso mpaka moyoni mwako. Kwa wakati mwingine mama atakapokuwa, mwanangu acha anavyosema, basi utakumbuka haya maneno yangu, lakini mtoto ataendelea kufanya yale matendo ambayo yanaendelea kufanyika. Kwa hiyo kwa kiasi chake yana nafasi kubwa sana Felista. Ndio maana tunasema kuvunjika huku na hizi talaka zinazotokea watu waliingia kwenye ndoa sio jambo la kuweza kufurahia. Kuacha mtoto anaenda kulelewa upande mmoja sio jambo la kuweza kufurahia. Na tunasema kuna uafadhali kwa sababu anajiita single mother, ila kwa sababu yeye ana baadhi ya mahitaji anaenda kuyafanya, ikiwemo kuhakikisha kwamba mtoto wake amepata labda kwenda shule, amerudi nyumbani, amelala, lakini anavyoenda kuhangaika hapati muda wa malezi wa kulea sasa mtoto katika kumsikiliza na nini anakitaka nini hakitaki. Lakini wanapokuwa wote wawili wanaweza kasaidiana, unless otherwise baba ataenda kutafuta ndio, lakini atakaporejea basi ana nafasi pia ya kuweza kuzungumza kwa ajili ya watoto. Ndio maana kila siku tunasema tenga angalau muda. Kwa mfano kama sisi ambao tuko busy labda kwa siku 6 zote, siku ya 7 au 1 ndio tutapata mapumziko katika siku zote 7. Basi masaa angalau 5, 4, 2, hebu cheza na watoto, kuwa nao, pata nafasi hata kama ya kuwaogesha pia. Una watoto kuanzia miaka mingapi hiyo, tuanze kuanzia 0 mpaka labda miaka 15 mingapi, ogesha mtoto wako. Hata kama ni wa kiume nenda kamuogeshe, bado una nafasi ya kuweza kulea.
Kwa hiyo hii itakusaidia uweze kujua pia mienendo ya mtoto wako ikoje. Maana haya tunayasababisha tunajikuwa tuko bize kwenye kutafuta. Mzazi anasema mimi nahangaikia wanangu, lakini unahangaikia wanao, kumbe ulimwengu umeshawaharibu huko. Kwa hiyo kwa sababu ya hilo Felista, ndio maana tunatakiwa sote wawili tuwepo, na ndio maana tunasema ndoa zidumu. Yaani vinginevyo unaanza kutengeneza mmomonyoko ambao ni mkubwa sana wa maadili, lakini pia familia ambazo hazitakuwa na ustawi ambao unatakikana. So malezi ndio kila kitu. Na kwenye malezi ndio kunabebwa na hizo vitu ikiwemo kukaa na kuzungumza na watoto na kujua mienendo yao.
Asante sana. Leo nimeona umeitumikia nafasi yako vizuri sana Jumapili hapa.
Amina.
Tunaondoka na hilo kupitia 0739103300. Elekeza huko ujumbe wako mfupi wa maandishi na sisi tutakuja kupitia baadaye baadaye. MJ Emmanuel Mabalo yupo hapa, Samuel Andrew mwananchi wa kawaida, Felista Richard pia nipo hapa, lakini upande wa kamera video ukitembea kule kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, X pamoja na YouTube channel yetu.
Mapema YouTube channel yetu.
Mazungumzo yote haya kama umeyakuta katikati ama mwishoni utayapata kule kwa hisani kubwa kabisa 103.3 CFM kwa maana ya @CFM Tanzania. Lakini pia upande wa kamera, nyuma ya kamera, ujue amesimama director Chata kutoka 77 Studios mwenyewe anakuambia tembelea pia kule mtandao wake wa kijamii, 77 underscore 77 Studio, haina underscore wala nini. Tembeleeni jamani 77 Studio ipo kule Instagram. Lakini pia kama una send off anakuambia una birthday party sasa hivi, kesho kutwa nafikiri kuna graduation za watoto darasa la 7, anakuambia anasema yuko available, yuko available.
Ndio. Ndio time yake ya kuanza kufanya booking mapema sana.
Sasa baadaye tutakupa upendeleo wa kukutajia hadi namba yake ya simu, ushindwe wewe, usije ukasema oh jamani hamjatutajia namba, mmesema 77 sijui ni nini, sina Instagram page sijui zikaenda zikaenda. Tutakupa mpaka namba yake baadaye, sawa?
Kijana ukipata dili katika hiyo basi kuna percent ya Felista.